Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo, na asante kwa ajili ya mtumishi wako huyo ambaye alikuwa anakisubiri kipindi chake. Bado kuna ushindi asubuhi ya leo kwa ushindi mkubwa. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Anayekuletea ujumbe wa neno la Mungu ni ndugu yako, rafiki yako, mtumishi wa Mungu Daniel Kitua, mubashara kutoka Dodoma mjini. Mungu ametupa dhamana ya kushirikishana ujumbe wa neno la Mungu. Sante kwa kuwa Bwana amekufanya kuwa sababu ya baraka zangu, kwa kuwa mimi ninapoleta habari za neno la Mungu, wewe unasikiliza na kuzaa matunda kwa Mungu. Ni sawa sawa na mama, kama kuna kosa kubwa mama ambalo analichukia ni pale mama ahangaike kupika chakula alafu watoto wakatae kula. Mimi ninajua wewe unayesikiliza ndio sababu ya Mungu kunituma ni kuhubiria Injili, na Mungu wa mbinguni akubariki. Kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu, naomba tuombe tafadhali, na Mungu atusaidie kufungua na kutupa uelewano neno lake katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya saa hii, tusaidie kuelewana na neno lako. Maneno haya unayoyatuma kwetu yakawe majibu ya maswali mazito na magumu, na hatimaye ukatupe ushindi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Ujumbe wa neno la Mungu unatoka katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 9 mstari wa 2. Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa 2 tu. Nitasoma maneno hayo kwa jina la Yesu. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Ni nani ametenda dhambi? Hayo ndiyo maswali ya watu wengi, na maisha yako yamekuwa ni maswali ya watu. Chochote unachokifanya kimesababisha watu wajiulize maswali mengi. Ukipata pesa kuna maswali, ukiwa masikini kuna maswali, ukiwa fukara kuna maswali, usipozaa kwa wakati kuna maswali, ukishindwa kwenda shuleni kuna maswali. Hii dunia ni dunia yenye maswali, na maswali mengine sio yana maana njema, maswali mengine yana maana ya kukutafutia hukumu kabisa. Haya ndiyo maswali waliuliza wanafunzi wa Yesu Kristo. Wakamuuliza, Mwalimu, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Zamani katika Torati ilionekana ya kwamba mtu yeyote atakapokuwa na shida yoyote katika maumbile ya mwili wake, basi kuna dhambi iliyotendeka, na hiyo dhambi imekuwa sababu na kama hukumu juu ya mtu huyo kwa tatizo hilo. Na ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa leo. Lakini Yesu Kristo anatutazama kwa namna tofauti. Yesu Kristo anatutazama kwa jinsi isiyo ya kawaida. Yesu Kristo anatutazama kwa jinsi thabiti, kwamba sio tu kila unachofanya kimekuwa sababu ya mateso ulionayo. Kuna mambo mengine Yesu akasema, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Unaweza ukapita katika dhiki kubwa, sio kwa sababu umetenda dhambi, lakini Mungu alikusudia wengine wapate ushuhuda, waponywe shida zao kupitia tatizo hilo. Inawezekana ulikuwa umepata ajali kubwa, na ile ajali wengine wakafa wote, lakini wewe ukatoka salama. Maana yake ni nini? Pale unapotoka salama, watu wanajua katika mazingira yaliyotokea ajali hii, kibinadamu hakuna ambaye angeweza kutoka salama, lakini huyu ametoka, basi kweli Mungu yupo na mapenzi ya Mungu yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya Yesu alikuwa anawajibu wanafunzi wake, lakini yalitokana na ile Yesu kumponya kipofu. Unaposoma katika kile kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 9, ukianzia mstari wa kwanza, anasema hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Inatupasa kuzitenda kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, mchana, usiku waja asipoweza kuzitenda. Kwa hiyo sikiliza, watu wanaugua ili vile vipaji vya kidaktari viweze kufanya kazi. Watu wanaugua mapepo ili Mungu kupitia watumishi wake wafunguliwe. Sikiliza, wewe umekuwepo ili mimi nihubiri ujumbe wa neno la Mungu, kwa sababu Mungu anataka kusema na wewe. Sio lazima Mungu ashuke yeye ili aseme na wewe. Anaweka ujumbe ule ndani yangu na mimi ninauleta kwako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, sio kila dhiki na kila tatizo unayopitia ni kwa sababu ya dhambi ulizozitenda. Na hii ndio imekuwa mateso makubwa ya wachungaji wengi na manabii wengi na watumishi wa Mungu wengi. Tumebaki kushutumiana, tumebaki kuzogoana. Unajua hata Ayubu alipokutana na shida ile, marafiki zake waliokuwa naabudu na kusali pamoja, marafiki matajiri wenzake, badala ya kuja kumtia moyo walikuja kwa maneno magumu. Sikiliza mtu wa Mungu, na mimi ninajua na wewe umeteswa na kuhuzunishwa kwa namna mbalimbali. Kwa namna mbalimbali. Watu wamekusema mabaya, watu wamekuchukia, watu wamekutema mate, unanuka mtaani. Na kweli wakati mwingine majaribu yaliyoruhusiwa na Mungu yanatusababisha tunanuka mitaani. Unaweza ukakosana na familia yako na watoto wako na kila kitu, lakini nataka nikwambie bado Yesu yupo. Sio kila tatizo ni kwa sababu ya dhambi, lakini hata kama tatizo ni la dhambi, Yesu pia anasamehe dhambi. Na ndio maana Yesu aliposamehe dhambi, Masadukayo na Mafarisayo wakamhukumu, wakamwambia wewe ni nani hata usamehe dhambi? Dunia siku zote inataka ikukandamize katika dhiki ulio nayo. Dunia siku zote inataka ikuaibishe. Dunia siku zote inataka ikuvue nguo. Dunia siku zote inataka ikupe majina mabaya. Lakini leo ninakutangazia habari ya mtu huyu. Yesu alipokuwa anapita, hata sasa Yesu anapita mahali ulipo. Unapolisikiliza hili neno, neno la Mungu ni Kristo. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu. Huyo neno akavaa mwili, ile Yohana 1:14, akavaa mwili, tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli. Yesu tunayemleta kwako amejaa neema na kweli. Haijalishi tatizo ulilopitia ni kwa sababu ya dhambi, haijalishi tatizo unalolipitia ni kwa sababu ya magonjwa ulionayo, lakini anasema inatupasa kuzifanya kazi, kwa maadamu ni mchana, mtu ana macho. Mimi nimetumwa nikuambia habari hii. Haijalishi shida ulio nayo, haijalishi mapito ulio nayo, unachotaka ni kugeuza mtazamo wako. Hebu mtazame Yesu anayetembea leo kwenye maisha yako kupitia neno hili. Hebu mkabidhi shida ulio nayo, kama kipofu alivyofunguliwa macho yake. Hata Mafarisayo amefunguliwa macho, bado na wenyewe tena wakaanza kutaka kumshutumu, wakamwambia hebu tuambie, mpe Mungu utukufu, imekuwaje kuwaje? Akasema mimi sijui, isipokuwa alikuja mtu mmoja akaniwekea, akaniponya. Wale Farisayo wakasema huyo mtu ni mwenye dhambi. Yule mtu akasema hivi, yule kipofu aliyekuwa kipofu, mwenye dhambi mimi sijui, ni mtu wa Mungu sijui, lakini ninachojua nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Sikiliza, kuna namna ambavyo unapaswa mtafute Mungu. Mungu anayo majibu yako ukiamini. Biblia inasema mwaminini Mungu ndivyo mtakapothibitika. Waaminini manabii wake, yani watumishi wa Mungu. Sikiliza, mtu yoyote anayehubiri neno la Mungu ni nabii. Katika kitabu cha Injili ya Wakorinto, Biblia inasema tumeitwa kuprofesai, tumeitwa kutabiri. Neno la Mungu ninapolileta kwako linatabiri uzima wako, ninatabiri maisha yako, ninatabiri hali yako, ninatabiri mateso yako. Na kwa sababu ya utabiri wangu, Mungu anayaumba hayo maneno kuwa majibu. Ndio maana katika kitabu cha Isaya 57:19 Biblia inasema Mungu anayaumba matunda ya midomo, amani kwa walio mbali na kwa walio karibu. Haijalishi uko mbali wapi, lakini nakuambia neno hili, Yesu Kristo anapita. Ninapoleta neno hili, Yesu anapita. Robo sayaka, anapita ofisini kwako, anapita kwenye dhiki yako, anapita kwenye mateso yako, anapita kwenye huzuni yako, anapita kwa yale yaliyokukatisha tamaa, anapita. Yesu, mruhusu Yesu tu. Haijalishi watu wanakuambia nini, lakini muamini Yesu. Kipofu akasema, nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Mimi ninajua Mungu hawasikii wenye dhambi. Siku ya leo ni siku ya muujiza wako. Hebu ona maneno ninayokuletea haya. Biblia inasema katika kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 mstari ule wa 63 kwamba maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Hili neno ninalolileta lina roho wa Mungu ndani yake. Ukiliamini linakuletea uzima katika kila eneo. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Siku zote mimi ni mpenzi wa watu kumwamini Yesu.
Mimi sikuja kuwashutumu wenye dhambi, nimekuja kuwapatanisha na Kristo. Nimetumwa niwapatanishe watu na Kristo. Ndio ujumbe niliopewa. Nitakuja kukuambia ushuhuda wangu. Mungu aliponiita, sikiliza, aliniambia nenda ulimwenguni. Kazi yangu mimi ni kutengeneza magari mabovu. Aliponionyesha kwamba ninatakiwa nitengeneze magari mabovu, nililia sana, nikamwambia Mungu, wenzangu wanaona wanaenda kuhubiri, wenzangu wanaona wanapanda ndege, wenzangu wanaona wanapata magari. Maana tulifunga na kuomba ili Mungu atufunulie vipaji. Mimi nikachukuliwa nikapelekwa kwenye magari mabovu. Alafu Mungu akaniambia haya ndiyo magari ambayo nimekuja kukuleta uyatekeleze. Mengine yamechakaa, right, written off kabisa, mengine yanakutu paka miti imeota. Lakini nilipotii Mungu akaanza kuyatekeleza magari. Na mimi sina mashaka Mungu anaweza akafanya chochote unachokihitaji ukiamini neno hili. Sio la kwangu, ni la Kristo. Nimepewa dhamana kukuletea, ukilikubali linafanyika halisi katika jina la Yesu. Amen. Basi wewe ambaye unataka kuokoka, nifuatishe maneno. Sema, Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu ninaamua kukupokea leo. Kama kipofu nimeteseka muda mwingi, kama kipofu alivyoletwa na baba zake na kuwekwa njiani, hata mimi nimeteswa kwa namna mbalimbali. Lakini leo nimejua ya kwamba huruma zako na uwezo wako ni wa pekee. Nisamehe dhambi na naomba uniponye. Ponya maisha yangu ya rohoni na mwilini. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika katika kitabu cha uzima, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akusaidie, umeokoka. Nataka niombe kwa ajili yako wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtu huyo. Mimi sijui ni ukipofu wa namna gani, ni shida namna gani ambayo inamkuta mtu huyu. Umeniambia hii yatupasa tuifanye kazi ya Mungu maadamu ni mchana. Na mimi Mungu ninamhubiri mtu huyo kupitia mtandao wa kijamii. Baba, ninajua anaweka pesa yake na kufuatilia. Kwa mamlaka ulionipa ninakusihi sasa katika shida yake, kwa sababu neno lako linatembea, neno lako linapita kama ambavyo linapita sasa. Kutana na shida ya mtu huyo, ondoa mateso yake, ondoa aibu yake, ondoa mashutumu na mateso anayokutana nayo kupitia kwa watu. Badilisha historia ili naye aseme nilikuwa mgonjwa, sasa ni mzima, katika jina la Yesu pokea. Amen. Si mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Tunakutukuza Mungu kwa ajili ni mwema. Basi ninaendelea kukuhitaji uendelee kusubscribe, uendelee kushare, uendelee kucomment. Tunasema tunataka kutengeneza magrupu ya WhatsApp. Nafikiri kwa kibali cha Mungu, nafikiri mpaka siku mbili tatu zijazo tutakuwa tuna hilo group la WhatsApp. Tutaituma kwenye mawasiliano ambapo unatupata, utagusa hiyo link alafu utajiunga kwenye hilo group la WhatsApp. Na ninaamini hilo group itakuwa baraka kwa sababu tunataka kuongeza vitu vingi ambavyo vitakuimarisha kiroho. Tunaelewa mafundisho yetu bado kuna ushindi, usiache kupitia kwa sababu ni mafundisho marefu, yanaweza kuwa na hatua mbili au tatu, yatakutia nguvu na utakuwa kiroho. Hutadanganyika tena. Hichi kipindi wakati dunia inawadanganya watu wa Mungu, lakini tunakuletea mafundisho yenye uzima yatakayojenga nafsi yako na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akubariki sana wewe. Lakini ukitaka kuwasiliana na sisi utawasiliana kwa namba hizi. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640, 255 629 920 640, au 255 718 600 500 557, 255 718 600 557. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Wewe ni wa thamani sana kwangu. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako, kwa maana ninajua wewe uwepo wako ndio sababu ya kazi yangu. Nimetumwa nikuhudumie. Mimi ni mtumwa wa Mungu kwa ajili yako. Mimi ni mtumishi wako. Ninaomba unitumie wakati bado ninapatikana, na neema ya Mungu itakujaza katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. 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 Mungu wa mbinguni akubariki sana. Basi asante kwa kuwa umenifuatilia, na tukutane tena kesho kwa mapenzi ya Mungu. Amen.